Pamoja na kwamba tuna majukumu yale ya msingi kabisa ya kusajili wanachama na waajiri pamoja na kukusanya michango, lakini hili la uwekezaji ni jukumu la kipekee kwa sababu kwanza linatakiwa lifanyike kwa umakini mkubwa sana na pili lisipofanyika kwa umakini huo na kuleta kipato cha kutosha, basi tutashindwa kutimiza jukumu letu la kulipa mafao. Na kama unavyofahamu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mafao ambayo NSSF kwa mfano tunalipa sisi yanazidi sana ile michango ambayo mwanachama amekuwa amechangia kwa kipindi chake cha utumishi wote. Sasa hizo fedha za ziada tutapata wapi? Zinapatikana kupitia uwekezaji, na ndio maana jambo hili ni muhimu sana. Umemsikia Injinia Pantaleo hapo akizungumzia jinsi ambavyo kabla ya kuruhusiwa kujenga hapa tumelazimika kupata vibali mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kibali cha ofisi ya Waziri Mkuu, kibali cha Benki ya Tanzania, kibali cha Treasury Registrar, kibali cha Wizara ya Fedha. Sasa yote haya yanalenga kuhakikisha kwamba hatukosei. Tunawekeza katika miradi ambayo kwa kweli inatupa faida. Mradi huu utagharimu takriban shilingi za Kitanzania 148.4, karibia bilioni 150. Lakini pia kama utavyokumbuka Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka jana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alitembelea mradi wetu wa Mwanza kama huu. Alivutiwa sana na uwekezaji ule na akawa ameagiza kwamba kama tuta identify maeneo mengine nchini na baada ya kufanya tathmini ambayo itaonyesha kwamba tukiwekeza katika maeneo hayo na miradi hiyo italipa kwa matarajio ya mfuko na kwa vigezo vya uwekezaji, basi tuendelee. Hayo alituagiza, na kwa jinsi hiyo basi utekelezaji wa mradi huu Mheshimiwa mgeni rasmi unaendana pia na maagizo aliyotoa Daktari Samia Suluhu Hassan tarehe 14 mwezi wa Juni mwaka jana kule Mwanza.